Haleluya. Yeye anabeba package yake ikoje? Amejiandaje kwenda kujenga? Sasa hivi wazazi wengi wanapoingia kuwafanyia send off mabinti zao, wanawajengea nyumba, ataingia nyumbani jinsi ya kwenda kuishi na ile nyumba ambayo anatakiwa kwenda kuijenga kule. Ndio maana unakuta mabinti wengi wanaingia kwenye ndoa wakijiandaa kuingia vitani. Hawana ule upendo wa zamani wa wazazi wetu walikuwa wanajiandaa kuingia kwenye ndoa wakiwa na furaha. Wazazi wetu walikuwa wanaenda kwenye ndoa, kwanza ukimwangalia hawezi kunyenyua hata sura kutizama usoni. Alikuwa anatizama chini tu. Mara nyingine mpaka mpiga picha anakuja anakuambia nyenyua uso ili apate sura yako akupige picha. Mzazi akinyenyua sura, huyo ni bibi harusi, anatoa na machozi. Lakini tulionao sasa hivi, anakamata shela namna hii, anakodoa lile jicho, amepakwa ule wanja mpaka umezunguka juu, amepakwa lipstick mpaka utafikiri ameshamng'ata yule bwana harusi, anapigiwa na mziki, anakwenda anakatika mbele za watu. Ukiangalia unajiuliza, huyu ni mzoefu kwenye ndoa au ndo anaenda kuanza? Haleluya. Wazazi wa bwana harusi wako pale, hey. Wamekaa pale, wazazi wametoka Moshi, wamevaa vitenge, wako pale wamesubiri kijana alete mke. MC kashatangaza kule, bibi harusi atangulie mbele, alafu akamfuate mume wake. Bibi harusi ameshakamata lile shela hapa, DJ kule ameshapiga wimbo. Bibi harusi kwanza anaanza kuangalia huku na huku, mashoga zake wako wapi ili awakomeshe. Anamwambia DJ, niwekee kipande kizuri cha taarabu, kinasema sina muda huo. Mungu atuhurumie sana. Mama wa kijana amekaa pale, anaangalia sasa mkwe anayekwenda kuonana naye. Bibi harusi anakuja, vidole vya Dar es Salaam ni vyepesi, sio kama hivi vya kwetu. Wanavifanya namna hii, anavifanya. Yaani ameshaanza kuwachamba kabla hajafika kwenye mji wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu ya maandalio ambayo alipewa kule nyumbani na mama yake mzazi. Wakina mama, Mungu atuhurumie. Ndio maana nasema mjenzi wa familia ya kwanza kabisa anayejenga ni mama. Mama ukishindwa kusimama sawasawa kwenye ujenzi wa familia, hiyo familia itakushukia kuliko lile gorofa la Kariakoo. Itakuporomokea wala hautaweza kuokolewa tena. Kwa sababu kama wewe ndio mjenzi, una uwezo wa kuanza kumjenga mume wako wewe mwenyewe vile unavyotaka awe. Haleluya. Mimi wakati nakutana na mume wangu, alikuwa anavaa koti yake moja ili angalau. Alikuwa anavaa koti yake moja alafu imepasuliwa kutokea huku mpaka huku juu. Na upande huu imepasuliwa hivyo. Akitembea linapepea kila mahali, yani kila mahali inapepea. Lakini sasa nikimwangalia vile alivyoenda hewani, mimi ninampenda. Lakini sasa aka kama vazi kapendi. Kwa hiyo siwezi nikauondoa ule upendo wa ndani kwa sababu ya mavazi ambayo amevaa. Cha msingi ni mimi nimpende kwanza yeye, ili nimwambie sasa, mume wangu ukivaa namna hii, mimi nazidi kukupenda. Mshangilie Yesu. Mwanaume anatengenezwa. Mwanaume anatengenezwa vile unavyotaka mwanaume awe, atakuwa kwa jinsi utakavyomtengeneza wewe, maana wewe ni fundi. Haleluya. Ninaposema fundi, unaanza kujenga nyumba, kuna kuchimba msingi, kuna kupandisha sijui kozi, kuna kugonga bati, sijui kuna kenchi. Hiyo kazi Mungu alikuamini na nguvu akakuwekea ndani yako, uende ukaijenge familia jinsi unavyotaka wewe. Haleluya. Unatoka wapi leo kuja kumuita mtoto wa watu hili? Hiyo ni crack. Huo ni ufa umeanza kuachia. Unapata wapi access ya kuja kuleta madhaifu ya mume wako kijiweni? Shoga yangu, yaani kama jana lilikuja kabisa hapa saa 7. Yaani kwanza lilikuja linanuka pombe mwili mzima yani. Huo ni udhaifu. Hello. Huo ni udhaifu. The way vile anavyokuja mpokee vile atakavyokuja. Ananuka pombe, ni kweli anakunywa, wala hatukatai. Ni kweli anakunywa. Amekuja asubuhi, ni kweli kabisa, na mimi wala sitetei. Wa baba, msije mkasema kwamba nimetumwa kwa ajili yenu. Sitetei, ni kweli amekuja asubuhi. Lakini je, moyo wako una package ya upendo juu yake? Au umekuwa mama wa Kiswahili? Au umekuwa mama wa kuketi barazani? Unaenda saluni tangu wanaanza kukusuka, kinywani kwako hatoki jina la mume wako, ni yeye bandika, ni yeye bandua, mpaka unamaliza unaondoka.
Mwanamke mpumbavu kwa namna gani? Sasa ngoja nikusomee silaha au zana za ujenzi zinazozungumziwa. Unapomwandaa binti yako ama wewe ambaye tayari ulishaingia kwenye ndoa na uliingia tu, yamkini saa nyingine umeingia ukuwa umebeba vitu vya ujenzi, naomba leo uvibebe. Mimi nakupatia na ninakwambia duka lake ni hapa. Haleluya. Vinauzwa hapa. Kununua kwake ni usikivu wako na kwenda kuyaishi. Zana ya kwanza ya ujenzi, andika, ni upendo. Hizi ni zana mimi nakupa tu za kwenda kufanyia kazi ya ujenzi. Upendo. Zana ya pili ni uvumilivu. Zana ya tatu ni huruma. Zana ya nne ni msamaha. Zana ya tano ni unyenyekevu, hekima na ulimi wako. Halo. Nirudie. Zana ya kwanza ya ujenzi inauzwa hapa. Sio unaleta pesa. Nikisema inauzwa hapa, wewe kazi yako ni kuchukua na kuweka store yako kwenye store. Ukishindwa kuandika basi vijaze moyoni. Zana ya kwanza ni upendo. Sema upendo. Zana ya pili ni uvumilivu. Sema uvumilivu. Na zana ya tatu ni huruma. Sema huruma. Sema huruma. Na zana ya nne ni msamaha. Sema msamaha. Zana ya tano ni unyenyekevu, hekima pamoja na matumizi ya ulimi. Hizi ndizo ambazo Mungu alikuagiza wewe mjenzi ukatumie kuijenga familia, ukatumie kuisimamisha ndoa ambayo itakuwa mfano wa kuiga, ambayo ndoa ile utakapoitengeneza, kuna mahali neno la Mungu linasema siku zote kanisa huanzia nyumbani. Kama umejenga misingi mizuri ya ndoa, ukawalea watoto vizuri, msingi wa kanisa lako umeanzia nyumbani. Ukija hekaluni mwa Bwana unakuja ili ukutane na watu wengine, lakini msingi wa kanisa tayari ulishaujenga tangia nyumbani. Mshangilie Yesu. Oneni mlivyo wachoyo. Mshangilie Yesu. Haitakufurahisha lakini itakusaidia. Hii utaichukua, upende usipende, kuna mahali itakufaa. Tuanze kuzichambua hizi zana za kazi jinsi zinavyofanya kazi. Haleluya. Upendo. Upendo ni lile jua la saa 4 ambalo lilikuwa lina yale majina mengi ya kina bebi, ya kina switi, firigisi mkalia nyonga, mahabuba, sipate usingizi. Hii ilibebwa na zana kubwa ya upendo. Mume akitoka kazini unaweza kumkimbilia na kumpokea kama vile mtoto anavyokuona wewe umetoka sokoni. Anajua kwenye kapu sikosi kuna embe, anajua kwenye kapu sikosi kuna mandazi. Ndivyo ambavyo upendo ulivyo ndani ya mwanamke mwenye hekima. Mwanamke mwenye hekima umpokea mume wake hata kama hajabeba kitu. Glory to God. Hata kama hajabeba kitu, ili hali upendo upo ndani yako, unaweza ukamshika tu mkono baba nanilii, ukamwambia pole na kazi, ukatoka naye kule, ukafika naye mpaka ndani, ukamfungua viatu, ukamketisha kwenye kiti. Huyu mwanaume atakuacha aende wapi? Aende wapi? Kwa nini yanatendeka haya? Kwa sababu ya zana ya upendo inaishi ndani yako. Chembe chembe ya upendo inaishi ndani yako. Ikitokea tu bahati mbaya akachelewa, hutaweza kuwaza kama amepita kwa mwanamke mwingine. Sana sana unaweza ukasema najua ni majukumu ya kazi. Unaweza ukashika simu ukamwambia baba nani, naona umechelewa sana, ila najua tu ni kazi. Usianze kumwambia najua umepita kwa mahawara zako. Saa nyingine tunawatuma wenyewe wanaume zetu wakapita huko kweli, kwa sababu ya vinywa vyetu ambavyo havina baraka kwa waume zetu. Haleluya. Unamtuma mwanaume bila kujua wewe umemtuma. Kitendo cha kumwambia si unaona sasa mimi najua tu hata leo ulikuwa huko huko. Baba wa watu labda alikuwa darini anagonga kenchi. Baba wa watu saa nyingine amekamatwa na polisi kwa mazingira ya kutatanisha tu, labda amechafuka, ametoka zake gereji, akakamatwa kama mzururaji, kawekwa ndani. Hujui kumkaribisha aingie ndani kwako, akae kwenye kiti apumzike, umweleze na yeye akueleze yaliyojiri kwa siku. Ndio maana tunavunja ndoa zetu kwa mikono yetu wenyewe. Come on, shangilia Yesu. Ndio maana tunavunja ndoa zetu. Tunavunja kwa sababu kule ametoka amechoka, anataka asikie neno zuri tu, baba nani karibu.
Kabusu kidogo mwa. Ah. Hawataki mambo makubwa wa baba. Mzee Zakayo, upo? Hamtaki mambo makubwa. Hawataki kwa sababu huyu anajua kutafuta hela, si ndio anakutunza. Kikubwa utakachompa ni nini? Upendo. Upendo. Anataka tu aone mke wake amemjali, amejali shilingi 200 yake, amejali dagaa alizoleta. Hayo mambo mengine makubwa yanakuja baadaye. Tupokee kwanza kidogo, alafu kikubwa kitakuja. Haleluya. Ngumu eh? Tupokee kidogo, kikubwa kitakuja baadaye. Mpokee baba nanili, muingize ndani ya keti. Wala usimwambie mimi najua ulikuwa huko. Mwambie pole na kazi mume wangu. Naona umechoka sana. Naomba uingie bafuni baba ukaoge. Hebu kaoge upumzike kwanza. Baba anasema yes. Huyu ndio mwanamke wa ndoto zangu. Sasa hivi tunaita wife material. Huyu ndio wife material. Hata kama moyo unakufukunyuka kwamba huyu si salama, lakini usimuonyeshe kama wewe umetilia mashaka, kwa sababu wasiwasi wako utampelekea yeye kuwa na umakini zaidi. Anaweza kayafanya mambo makubwa magumu kule nje ambayo ana wasiwasi wewe utayastukia, kwa sababu umeshaanza kuonyesha dalili ya kumshtukia. Kwani ukimpokea kwa upendo utapungukiwa nini? Halafu ukapata nafasi ukamuuliza, lakini jana ulichelewa, kazi zilikuwa nyingi sana eh? Wewe usihisi vitu vingine, si mtafutaji. Wewe hizi ni kazi, kazi zilikuwa nyingi sana eh? Atakwambia mke wangu kazi zilikuwa ni nyingi kiukweli. Yaani unajua kama pale nilikuwa nachomelea ile magrili, unajua nilichomelea. Ijapo wewe unajua nyumbani kwako hakuna umeme na kule kazini kwake hakuna umeme wala generator hakuna. Lakini atakupa story nilichomelea, wewe unajiongeza tu kwamba hapa kuna sehemu amevuka. Lakini sawa, pamoja na amevuka, wakati wangu ni mimi na Jehova. Nitakwenda madhabahuni nimwambie Mungu, wewe ndio mlinzi wa mume wangu. Anapotoka Bwana mlinde, anapokwenda Mungu kuwa naye, usimwache aingie hatarini, mshikilie kwa upendo na umrejeshe nyumbani kwa upendo. Mshangilie Yesu. Ona vizuri mwanaume amelala unaiba na kasimu kake. Na siku hizi wanaweka password zile doti doti zinaisha zote. Waliwekaga za uso, wakakaa kikao wanaume wakasema hizi za uso tukiishia usingizini huwa wanafanya tu wanawake cha inatoka. Wameweka zile doti, akichora unashindwa kuelewa hii barabara ni ya wapi, anachora anachora. Sasa umeshamvizia amelala, unaiba na kasimu kake, uanze kuangalia alikuwa wapi. Unachora simu ya mwanaume mpaka unaitia loki ili uangalie ni nini kinachoendelea kwenye simu. Sio kazi yako. Mwanamke mwenye hekima anaingia magotini. Mwanamke mwenye hekima anasema na Mungu. Mwanamke mwenye hekima anamwambia Mungu, mtazame mume wangu. Mwanamke mwenye hekima anajua kujimimina na kujimaliza mbele za Mungu. Usijimimine kwenye simu ya mume wako. Usigeuke wewe ndo kamanda kova kupita mtaani kutafuta yuko na nani. Acha Mungu aliyemuumba akakukutanisha naye afanye kazi yake kwa wakati. Shangilia Yesu. Jipunguzie kazi. Haleluya. Una tutoto tuwili, tutatu, tunne. Kimoja kinavuta gauni, kingine kinavuta mguu, kingine kinavuta nyonyo, kingine kinafanya hivi. Bado na hapa juu umemweka yule baba tena unavizia simu yake kwamba hii jana ilikuwa Jipunguzie kazi. Haleluya. Jenga uaminifu. Hiyo ni zana ya kwanza na matumizi ya upendo. Tumeona kabisa kwamba upendo unaweza ukafanya vitu vingi. Haleluya. Tutakuja kusoma mstari unaozungumzia swala la upendo. Tunaingia kwenye uvumilivu. Kwenye uvumilivu ni pale sasa Musa amekwenda kazini kutafuta riziki, amerudi hana riziki hata shilingi 100. Anafika nyumbani anakuta mwanamke amevuta mdomo kilo 7. Sisi tumeshinda njaa kwanza, tumelala njaa, na leo tumekaa mpaka sasa hivi tumekaa njaa. Wewe unajuaje kule yeye alikula? Wewe unajuaje kule alikula? Kwa nini usimpokee tu ukamwambia mume wangu, hata katika hili bado Mungu ni mkuu kwetu. Hata katika hili Mungu anatuona tunavyotembea. Hata katika hili mume wangu usijali, kwa sababu niko mwanamke mwenye akili hapa. Nimekushika sawa sawa. Wakati wewe unaenda kuhangaika kutafuta kwenye shamba la Mama Baraka, niliona kuna mchicha umeota pale. Nimeshachuma, nimetengeneza chakula cha watoto. Karibu mume wangu tule. Karibu mume wangu ule chakula na familia.
Uaminifu wa namna hiyo. Haleluya! Uvumilivu.